Unawekaje akiba wakati hela yenyewe haitoshi? Naomba mwambie mwenzako utawekaje sasa akiba wakati hela yenyewe unaopata haitoshi? Ongea naye, ongea naye, ongea naye. Ongea naye tena, mwambie unawekaje akiba wakati yenyewe hata hiyo ambayo kidogo unaopata haikutoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba ufunge seat belt, twende taratibu na Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika kila ambacho utachokipata jifunze kuweka nini jamani? Akiba. Mwambie mwenzako tena jifunze kuweka akiba. Uko na mimi hapo? Haya. Sasa twende taratibu. Hapa nataka niweke na wale wananifuatia kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo sasa tuangalie kwamba watu wengi wanapata tabu kwa sababu ninachozungumzia hapa kuna kitu ambacho nimekitengeneza ambacho kitakusaidia na kumsaidia na mwingine. Hapo nitazungumzia bajeti na kila kitu na jinsi sasa ya kuishi na kutengeneza. Sababu pesa ili kuwe lazima ilindwe. Tuko pamoja? Fedha lazima iwekewe mikakati. Ndio tunazungumzia kanuni. Hizi ni kanuni zitakazokusaidia wewe kwenda mahali fulani. Na masomo haya nilikwambia ukienda sehemu nyingine utakao ulipie hela, lakini nakufundisha bure. Na huwezi kupata makanisani mara nyingi mambo kama haya. Itakusaidia. Haleluya tena. Ilinisumbua sana mimi kwa sababu kila nikitaka kuweka akiba nashindwa. Kila nikitaka kuweka akiba nashindwa. Sasa hapa nimetengeneza hii hapa ikusaidie kwanza. Jambo la kwanza andika M hii hapa, andika M, andika M. Hapo unashuka chini andika M. Itakusaidia kitu hapo, andika M. Hapo andika M nyingine tena, M nyingine. Alafu andika D kwenda chini, andika D. Andika S. Hii ni kanuni. Ya hiyo M ya kwanza andika Mungu. Andika Mungu, andika Mungu, Mungu. Hii ni kanuni inaitwa MMDS. Nimetengeneza mimi. M, sema MMDS. Sema kwa sauti MMDS.
MMDS.
Kwa hiyo ya kwanza ni Mungu. Kwa hiyo kila hela unayopata, nisikie vizuri. Kila unayopata ya kwanza mpe Mungu 10% ambayo ni fungu la 10. Andika hapo chini. Alafu ya pili jilipe wewe kwanza, ambayo ni 10% na yenyewe unajilipa. Na unasikia vizuri. Alafu D ni dharura. Weka 10% nyingine ya dharura. Alafu hiyo S ni sote, kwa hiyo ambayo ni 70%. Na sio vizuri sana. Na hapa hii hata kama pia hata hii nataka itumike hata kwenye masuala ya kanisa. Kwa hiyo ya kwanza ni fungu la nini? La 10, Mungu kwanza. Alafu ya pili unajilipa wewe kwanza. Alafu ya tatu unaweka dharura. Alafu ya nne ni sote ambayo ni 70%. Kwa hiyo nisikilize. Watu wengi wanashindwa kuweka akiba kwa sababu akiba tunachukua kama sio kitu, ni kitu cha hiari, sio cha lazima. Sasa ili uweze kufanikiwa lazima kwanza tulijifunza jana ambao wakuwepo kwamba lazima ujifunze kuishi kulingana na kipato chako. Kila mtu kipato ulichonacho chochote utaishi nacho. Sasa kadri unapopata hela ndivyo ambavyo matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo kila mtu anaweza, ukiwa na 100,000 unaweza kuishi. Siku nilifanya utafiti mdogo nyumbani kwangu. Ukiacha shilingi 2,000 chakula kinapikwa na mnakula na chenche ibaki. Ukiacha 5,000 inapikwa chakula na mnakula na chenche ibaki. Ukiacha 10,000, kwa hiyo sababu kama yani inatumika. Kwa hiyo kama unaacha, sio wangapi wanipata? Wamama, baba, naongea sawa? Kwa hiyo sasa kwa lazima sasa hii kanuni naomba kila mtu hii kanuni aishike. Na nyinyi mnaweza kwenye mtandao. Kwa hiyo 30% hii hapa tunaweza kuangalia iweke kwanza hii kwamba hiyo ni hela ambayo sio ya kwako tena. Yaani umekata. Kwa hiyo utaishi kwa asilimia ngapi? 70 na utaishi. Sijui mtu mmoja ameelewa, nimeongea kitu cha maana sana hapo. Halo? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sababu kusema unataka uweke akiba kwamba itakayobaki haitabaki. Hakuna siku itakayobaki. Kwa hiyo unalazimisha sasa kwamba 10%, ndio maana nasema wale waliookoka kwa hii kanuni hawatashindwa kwamba 10% naweka ya Mungu, 10% najilipa mimi, 10% dharura. Hiyo tunasema kujilipa wewe kwanza ndio hela ambayo tunaweza kutumia baadaye kuweka akiba kwa ajili ya kufanya maendeleo utakuja kuona huko mbele. Kwamba tunataka kidogo kidogo, nasema ningejua mapema hii kitu, mimi ningekuwa tajiri mkubwa sana kama ningejua. Kwa hiyo lazima ujifunze kulazimisha kuishi kwa hiyo asilimia Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa tuangalie, ili uweze kufanikiwa lazima uweze kujifunza kutumia bajeti. Lazima uishi kwa bajeti. Na mara nyingi watu wanachukulia bajeti kama ni mkanda ambao unabana. Yaani ukisikia mtu anaishi kwa bajeti unasikia mtu yaani kwamba kwa sababu kila kitu kinataka kuishi kwa mipango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini tunaposema bajeti ni kifaa cha kiuchumi ambacho kitakuwezesha kutawala fedha zako vizuri. Kwa hiyo unapokuwa na bajeti inakusaidia kutawala fedha. Fedha haiwezi kutoka bila ruhusa. Fedha haiwezi kukimbia kimbia kurukaruka tu. Kwa hiyo nataka uanze kuelewa sana. Hata hivyo bajeti itakuwezesha kutumia fedha zako vizuri zaidi na kuwezesha kudhibiti fedha zako. Jambo ambalo litakuwezesha kuepukana na hofu na kuchanganyikiwa. Kwa sababu tayari utakuwa na bajeti ya kila kitu. Ndio maana unasikia serikali na bajeti. Serikali haiwezi kuishi bila bajeti. Taasisi haiwezi kuishi bila bajeti. Kwamba hela itakuja tu basi tunatumia. Ukutana na wale watu wanalima wa migodi, ukutana na madereva bodaboda, ukutana na watu wanapasua kokoto, wao wanasema bwana, kesho tena nitapata. Uongo kweli? Kama nikienda zangu kesho mgodi leo hujatema, asema leo mgodi hujatema bwana. Kwa hiyo anajua kesho atapata. Kwa lazima kesho anaishi kulingana. Ndio hivyo tunasema jana kama wanaishi kama ndege wa angani. Kakutana jiulize swali. Unakuta mtu ni labda ni dalali. Anauza nyumba mpaka milioni 300. Anauza nyumba mpaka anapata hela nyingi. Lakini ukija kumuuliza hela aliyoko nayo ndani ya miezi mitatu hana. Kaulize mafundi wanajenga, mtu anajenga mpaka nyumba ya milioni 3, milioni mpaka 50, lakini huyo mtu hana hela. Wewe unafikiri kwa wapi? Mimi nakwambia wanamuziki wao kushtuka juzi juzi. Wanamuziki wao baada ya kuona mambo ni magumu wakaamua kuwekeza, kufanya investment, kwamba sio ile hela ambayo tunapata sababu hali ni ngumu. Lakini kwamba kwa lazima kama sio unaishi kwa kile unachokipata. Mambo mengine yanaweza kuwa ni magumu kwako, lakini nataka uweze kuelewa na kufundisha uelewe kwamba unaweza kufika mahali fulani. Na budget ni kama ngome ambayo itakao kusaidia unapoweka akiba, ni ngome, unakuwa na uhakika. Sisi na mke wangu tulijaribu sana hii kitu, tulijaribu sana. Lakini tukafika nafikiri mwaka jana kuingia mwaka huu tukaweka mikakati vizuri. Tukaweka budget kwamba hela ya shule, kila kitu, ada za watoto tukaziwekea kwamba hela inakuwepo. Wewe hujasikia watu wasema Januari ni ndefu, ni kwa sababu hawana nini? Hawana budget. Ukiwa na budget maana yake hela ya kulipa Januari unayo. Lakini sasa wewe unasubiri Januari ifike ndio unatafuta ada nani ya mtoto. Ndio hapo shida kuanzia. Lakini kama ungekuwa umeweka tayari utakuwa nayo. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya tena.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo mstari ule wa Mwanzo 41 34 mpaka 37. Farao na afanye hivi tena, akaweka wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii njema ijayo, wakaweke akiba. Piga mstari pale, akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isije ikaharibika kwa njaa. Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba akasema iwekwe akiba kwa ajili ya baadaye. Mimi nilikuwa nasikiaga watu wanasema fainali uzeeni, sikuelewa. Kama fainali uzeeni, wanasema mpaka wanaimba na nyimbo fainali uzeeni. Mimi naona tu ni vitu sasa wewe kaulize watu waliostaafu watakwambia fainali nini uzeeni. Kama hujaweka akiba ndio watu wale wanaanza kuanza kufa. Si ndivyo? Lakini kama umeweka akiba na uko vizuri, mambo yanakuwa mazuri. Kama umejipangia huko mbele itakuwaje? Lakini unakula kwa unachokipata unakula, hali itakuwa ni tete. Sikiliza nikwambie, naomba usikilize, wafanyabiashara wanaonisikiliza.
Wafanyakazi wanaonisikiliza, wewe, watu wengi tutaweza kuangalia huko mbele baada kupata nafasi. Kama unafanya biashara, mtu anafanya biashara, yeye ndio asipokuwepo biashara haipo. Maana yake ukiumwa biashara inafanya nini? Inaumwa. Uongo? Wafanya biashara mlioko hapa, uongo jamani? Kama kwa sababu ukiweka hata unapoweka watu ambao wanakusimamia sio waaminifu. Kwa hiyo kama hujajipangia vizuri, at the end of the day unaweza ukiumwa biashara imekufa na wewe umefanya nini? Na wewe utakufa. Kama unafanya kazi, kama hujaweka mikakati vizuri ya kukulinda, bado utajikuta na wewe at the end of the day pesa umeachishwa kazi na wewe unaanza kuanza kuondoka. Hujui utafanyaje tena. Kwa hiyo nataka uanze kujifunza kuanzia sasa hivi kwamba naangalia mbele. Kijana ulioko mahali hapa, anza kuangalia mbele. Baadaye tukipata nafasi, uwekeze wapi, ufanye nini, kwamba niwe na miradi mbalimbali ya kunilinda. Huwezi kuwa tajiri kwa mshahara ambao unaopokea peke yake, haiwezekani. Huwezi kuwa tajiri kwa biashara moja ambayo umeshika peke yake. Nimesema hatua ya kwanza ya kuelekea uhuru wa kifedha ni kupata hela ya kula. Hiyo ndio hatua ya kwanza, ndio unapata. Lakini hatua ya pili ni kuanza kuishi sasa, kwamba una hela, hauna wasiwasi, unaweza kufanya mambo makubwa. Lakini wengi wanatafuta hela ya kula. Nataka utoke kwenye hela ya kutafuta hela ya kula, ufike mahali sasa pa kuanza na wewe kuwa na utajiri. Utajiri na heshima unatoka kwa Mungu. Tunasema kwamba atakuwa wewe uachie watoto wako urithi, utaachia urithi wa namna gani? Hata kupiga picha, utawachia kitu gani? Wewe mwenyewe huna chochote sasa hivi. Na wewe ulioko mahali hapa, kijana unasikiza mahali hapa, una miaka kuanzia 20, anza kuanza vizuri. Una miaka 25, una miaka 30, lazima kuna miaka nataka ufike tayari umeshajenga nyumba yako. Unafika mahali unamiliki vitu vyako na sio ya mikopo ya kwako mwenyewe. Wewe fikiria mtu unafika miaka 60 una bado unapanga chumba kimoja. Hiyo kitu iko sawa? Iko sawa? Kijana ulioko mahali hapa, baada ya semina hii, katafute kiwanja. Kijana ulioko mahali hapa, anza kuweka hela. Kama nataka niwekeze hela kwenye miti huko, watu wanawekeza huko, wanaweka wanatengeneza hela. Watu wanafanya huko kwenye nitakuonyesha baadaye maeneo watu wanawekeza wapi. Nataka nikutoe kwenye akili za kawaida. Akili za kusema nauza tu labda chapati. Mimi angalia watu. Wewe mama unasikiza mahali hapa au unasikia kwa njia ya mtandao. Anataka kufanya biashara, anafanya biashara ya chapati unga kilo 1. Unatoka jasho. Lakini nakwambia chapati kilo 1 itakupeleka wapi? Chapati kilo 1 inapata chapati 12 tu. Ndio maana ukiamua kutengeneza mpaka 18, chapati inakuwa nyepesi kama ile mkate ule wa meza ya Bwana inavunjika kwa. Chapati unaweza ukaangalia ukaipiga hivi, unamwangalia mwenzako kwa kula kwa kutumia chapati, unamwangalia huko upande huu, unamwangalia. Unaenda kuona chapati unakuta chapati inauzwa shilingi 200. Sasa ile chapati ya 200 inakuwa kwaje? Maana yake ndio hivyo. Mungu atusaidie. Kama nataka utoke, sio kula chapati sio biashara ndogo, ni biashara kubwa, lakini nataka uanze kuangalia, nataka kuanza kuwekeza. Na nataka nianze kushika hela. Kushika fedha. Ukishasema ukizungumzia fedha na fedha ni tofauti. Kwamba uanze kushika fedha, fedha ni nyingi. Haleluya. Kwamba una shida, una hofu. Haleluya tena. Haleluya tena. Ukiona mtu aseme ameni, anataka ashike fedha. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tuanze kuangalia, lakini inaanzia na kuweka akiba na kufanya investment, kwanza kuwekeza, kwanza kufanya hela ikiwekeza kidogo kidogo inakuwa. Mimi nikwambia jana nilikuwa kufanya biashara, nataka biashara milioni 100 Karagabao, mpaka leo milioni 100 sijakamata hiyo biashara milioni 100 hamna. Lazima uanze kidogo kidogo, inafika milioni 100, milioni ngapi, inafika bilioni, inaenda taratibu hivyo. Watu wanatafuta shortcut, naona nikabeti tu ili nipate mamilioni. Nataka uwekeze kidogo kidogo. Mama ulioko mahali hapo unaweza ukawekeza kidogo kidogo ukashika mamilioni. Mimi nawaambia watu, huhitaji uanze kufanya wewe Mungu leta magari yashuke mbinguni, hakuna. Unaweza kuuza mchicha na ukanunua gari. Unaweza kuuza mandazi ukajenga nyumba. Unaweza kuuza mandazi ukasomesha watoto. Unaweza ukafanya kitu yani kupitia yale mandazi. Ninamfahamu mama mmoja ambaye kwa kupitia